Yule jamaa naona sasa maiti ile nataka niikwepe, maana walimpiga kwanza kwenye sahani usiku. Sasa unajua watu hivyo, kila gari pia inakwepa. Napita hivi naona ile ambayo nifikiri maiti anaonyesha mkono. Nikamwambia hujafa? Brother sijafa brother. Brother nisaidie maji brother. Maji brother. Sasa maji sina, nikakimbia pale nikachukua maji nikampa. Sasa huyu jamaa saidie brother. Kuna huyu atakuja atamuua tena, nikampeleka kwenye gari yangu, nikampeleka polisi pale Kijitonyama. Kwa sababu na huyu jamaa wenzake wanamkisia kwamba ni kibaka. Vijana wenzake wamepiga ndio hivi. Kwa maana msaidie na siwezi kumpeleka hospitalini. Basi nikaomba askari pale Kijitonyama, akafuata taratibu zao akampeleka Palestina pale. Nikamwambia mimi siwezi, muda wangu umeisha, nikawapa hela taxi polisi wa Kijitonyama pale, wakampeleka Palestina, wakamrufaa kumpeleka Mwananyamala. Sijajua kichwaendelea kama aliishi au vipi, lakini alikuwa anaadhibiwa na wenzake ili auawe kwa sababu ameiba simu. Mnaweza mkazani pengine nilikuwa natetea kibaka, wewe mzee upako hajawahi kukuta nani asiyejua mimi kuna vibaka majambazi walinivamia zaidi ya 15 kanisani. Tena kanisani siku nimetoka kwenye ibada, niko ofisini kwangu, jamaa wakavamia ofisi. Wana marungu na mapanga, toka toka, wakachukua hela zangu kidogo, wakafunga walinzi wangu makamba nini. Kwa hiyo najua machungu ya kuibiwa. Lakini thamani ya binadamu, maisha ya mtu hatuwezi kuyalinganisha na fedha. Maisha ya mtu hatuwezi kuyalinganisha na simu. Si jambo zuri kabisa, si jambo la kibinadamu, si jambo la Ukristo kumuua mtu kwa sababu kaiba simu. Lakini Mungu anasema usiue, lakini pia anasema usiibe. Yote Mungu anakataza. Anakataza usiue, lakini pia anakataza wizi. Wizi ni jambo baya. Kwa sababu mtu amepata mali kwa jasho lake. Unakwenda kumpora mali yake, unamjeruhi kwanza. Vijana hawa vijana maana wanawaua hawa. Wakikuta wenyewe ni kuviziana yani. Vibaka nao akikuta una simu sijui una hela, panga panga wanachukua mbio. Unampiga panga. Kwanza unachukua jasho lake. Amepata simu au fedha au redio au TV au gari kwa tabu. Sisi tunajijua wote sisi ni maskini. Yeah? Wewe unakwenda unachukua simu yake, unampiga panga. Jamani, fedha ya dhambi si nzuri. Fedha ya dhambi sio tamu. Fedha ya halali ndugu yangu ni tamu sana. Na hata wenyewe hawawezi, wanaua, wanamuua mtu, wanamuibia mali na kumuua. Ukiua kwa upanga, Biblia inasema utakufa kwa upanga. Upandacho ndicho utakachokivuna. Kwa sababu hao wenzenu pia wana uchungu, wakiwakamata ndio maana wanawachomaga mpira. Hii mafuta taa, wewe unakufa. Mimi nimekuona mtu mmoja hapo kwetu Kibango hapa mwaka 95 aliiba mali hivi kijana. Wakamkamata bwana. Piga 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 piga, akatoka jamaa moja huko akasema namchelewesha, akaja na msumari inchi 6. Akaweka hapa. Akapiga msumari ti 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 mpaka ndani sana nenda. Jamaa akapesuka tu ti. Na maskini ya Mungu, ulikuwa unaiba kitu cha shilingi 500,000, unauza 100,000, unakwenda unalewa, unavuta bangi, kesho huna. Na roho ya wizi ikikuingia, roho ya kuiba ikikuingia, huwa haikuachi mpaka umekufa. Hakuna siku mwizi analizika, hata jambazi, majambazi wanaiba mpaka mabilioni. Lakini utashangaa bado ni mwizi, jambazi. Roho ya ujambazi huwa haikuachi mpaka imekuua. Jambazi anaacha kuiba siku ameuawa. Wengine anakuwa jambazi, anafungwa jela, anatoka anaendelea. Sababu hizi roho ni mapepo, amepagawa roho ya wizi. Kwa hiyo huku Mungu anasema usiue, lakini pia anasema usiibe. Kwa hiyo check and balance. Wewe unayeua, mwizi anayekuibia si jambo jema. Leo unasikia askari anaua raia. Tena raia pengine asiye na hatia. Kwa sababu ya ubabe ya upolisi na nini na nini, twanga risasi tazama jambazi. Au unasikia raia wanaua askari. Askari ambaye anakulinda wewe uwe na amani.
Siku moja Tabora kule, kijana mmoja polisi, askari polisi, amekwenda kuharibu mtandao wa wauza bangi. Wauza bangi wakachukia wale, wakamfuata kule kule polini, wakampiga yule kijana na magwanda yake ya kijeshi mpaka wakamuua. Fikiri, anakwenda kuzuia mtandao wa bangi, na bangi hakuna asiyejua madhara yake. Machizi wengi hapa mjini sio wamerogwa bangi. Ukiona watu wanakuja kanisani kwenye maombezi, wanasema mchungaji amerogwa. Ukimwombea ukiona haponi, jua hii sio kurogwa, ni bangi. Sasa kijana anajitolea, askari kwenda kuvunja mtandao huu, watu wanampiga mawe ndani ya magwanda ya jeshi mpaka anakufa. Ukiukwaji wa amri za Mungu utatetea maafa, utakuletea maafa. Tunapokiuka amri za Mungu tunajipeleka kwenye shimo la uharibifu. Labda nyinyi mnaua, mnaopanga kuua au mlioua, maana kuna watu wengine mnapanga kuua wenzenu kwa sumu, kwa ajali, kwa risasi. Nadhani hamjui madhara. Ndio maana mnaendekeza roho ya kuua. Watu wanaua kule viungo vya albino, wanaua vikongwe. Bibi wa watu wamezeeka, anakaa kwenye moto, macho yamekuwa, basi unamuhisi mchawi. Piga mapanga. Kwa sababu hamjui madhara. Nafikiri ukiua mtu basi imeisha hapo hapo. Sikiliza nikwambie mimi. Nikupe akili ya Biblia. Soma historia ya dunia. Hakuna nchi yoyote, jamii yoyote iliyoendekeza mauaji ya watu wasio na hatia ikabaki kuwa na amani au na ustawi. Iwe familia yoyote ambaye miongoni mwa wanafamilia ana roho ya kuua watu kwa sumu, kwa uchawi, kwa mapanga au kwa ajali, hiyo familia, huo ukoo utakuwa na laana kizazi na kizazi. Kama ni nchi, kama ni kabila, kadhalika. Kumuua mtu kunafanyaga nchi husika ya mauaji hayo ya mtu asiye na makosa ikose mvua, iwe na town, iwe na magonjwa yasiyopona, iwe na misukosuko tu ya hapa na pale, mambo hayawi. Mungu alionya usiue. Na mimi naomba sauti hii iseme na moyo wa kila mtu ambaye anapanga kumuua mwenzake. Kabla hujaua, Roho Mtakatifu awe shahidi mwepesi, akwambie usiue. Usiue kwa sababu upata cheo. Usiue kwa sababu ya kibiashara. Usimuue mtu kwa sababu ya elimu. Usimuue mtu kwa sababu ya siasa, kwamba huyu ni mfanyabiashara anazidi nguvu nimuue, au huyu alinidhulumu nimuue. Kosa la mtu kukudhulumu halihalalishi makosa yako wewe ya kupanga njama ya kumuua. Kila mtu atabeba mzigo yake mwenyewe. Huyu atahukumiwa kwamba alidhulumu, wewe utahukumiwa kwamba uliua. Njama za kuua mtu. Binadamu leo tunakuwa kama wanyama jamani, kweli? Hivi kweli kabisa unakuta mahali kuna binti ya albino kule Bukoba, nilikuwa namuona dada yule wa watu anafagia pale. Jamani, mtu unaondoka na upanga, hana kosa. Hana kosa, eti umuue upate hela. Kuna mtu anazikwa na hela. Hela kama hiyo utakuwa na amani nayo kweli? Unashika simu ambayo umenunua baada ya kuuza kiungo cha albino. Kwamba nimekwenda nimeuza kiungo cha albino milioni 3, nimeenda Dar es Salaam nimenunua simu. Na kimsingi ni uongo. Kijana mmoja pale Tabora pale nilimuona ameambiwa kichwa cha mwanamke yuko Tabora kule kijiji Wizega kule. Tuliona wote, sasa uliona. Akaambiwa kichwa cha mwanamke Tabora kinatafutwa soko, kichwa cha mwanamke Tabora kule hela. Ameoa binti wa watu wa miaka 18, mke wake. Dada kulala tu, akashangaa jamaa anamng'ang'ania kichwa. Haya wewe wapi? Chukua kisu, chinja mke wake, weka kwenye rambo. Hajui hata soko la hicho kichwa wapi. Tabora anazunguka na lile mfuko na kichwa mke wake kama zuzu hivi. Nini nasikia kuna mahali kuna dili ya kichwa cha mtu ndio nimekuja nacho.
Hapa na pale mikono polisi na kichwa cha mke wake. Kweli ndugu zangu, tufike mahala kweli tuthamini fedha jamani. Kama ukosefu wa elimu, basi huu ni ukosefu wa elimu wa kiwango cha juu sana. Mungu ametuonya usiue. Mauaji ya kwanza yalifanywa na Kaini. Kaini alimuua ndugu yake Abel sababu za wivu tu, kwamba Abel yeye sadaka zake Mungu anazikubali, mimi Kaini sikubariki. Akapanga njama, mikakati ya kumuua Abel. Kama ambao unasikia leo wachungaji hawa wanapanga njama ya kuniua kihuduma kwa kunibambikizia kesi eti mimi Freemason, shimani kwa Nigeria. Yaani jamii tu inaona kama mimi shetani fulani hivi nimezuka hivi kama shetani fulani. Sasa mimi nakwambia hivi, wewe mchungaji ambaye unavumisha maneno haya kuongo, kwanza unasababisha huduma yako idumae. Kwa maana ukiua kwa upanga unakufa kwa upanga. Huwezi kufanikiwa kwa sababu eti umempakazia mzee upako wewe Freemason yule. Unaona zile bendera kanisani kwake zile Freemason zile. Zile bendera jamani za Marekani, ile nyingine ya nyota ile ndio watu hiyo nyota hiyo maana yake ni ile bendera ya nyota ni ya taifa la Israeli. Wakristo wote duniani tunaheshimu taifa la Israeli. Ija ya Mkristo iko Israeli. Wakristo wote wakaenda Israeli wanakuja na bendera za Israeli. Sasa basi tu ili huyu bwana tuhakikishe kama huyu tunaua huduma yake. Mimi si kwanza hivi, mimi nilianza na mtu mmoja. Kunipiga vita mimi ni sasa na kumpiga chura teke. Nilianza kanisa na mtu mmoja. Baadaye akawa 30, baadaye 40, sasa ni maelfu. Kadiri ambapo mnanipiga vita ndivyo nazidi kuongezeka. Maandiko yanasema kadiri ambapo Farao alikuwa na wao Wayahudi ndivyo alivyozidi kuongezeka. Unapompiga vita mtu asiye na hatia, asiye na makosa tu kwa sababu waumini kwako wamepungua, wamezidi kwake. Sadaka zimezidi kwake, kwa zimepungua. Sasa huyu dawa moja Freemason. Niseme sana itaonekana jitetea. Lakini Abili aliuawa na Kaini kwa sababu ya wivu. Hana kosa mtu. Abili ana juhudi katika Mungu. Abili ana juhudi katika Bwana. Kile ambacho ameagizwa na baba yake Adam kuhusu ibada alikifanya kwa moyo wake wote, kwa ustadi mkubwa, kwa umahiri mkubwa. Alikwenda kwenye madhabahu ya Bwana akiwa na sadaka ambazo zinalingana na maagizo ya Mungu aliyapokea kutoka baba yake Adam. Kaini yeye alifanya mambo juu juu tu, kirejareja hivi, hakuheshimu kauli za wazazi kuhusu ibada. Kwa sadaka zake hazikubaliwa. Kwa hiyo akapanga njama, na maskini watu wazuri wengi huwa wanaamini watu wote. Abili alijua ndugu yake amejaa wivu, lakini aliendelea kumwamini. Twende uwandani kuwinda, Abili anaamini watu wema huamini kila kitu. Mara nyingi mwizi ndio rahisi kumtia mashaka mwizi mwenzake. Lakini mtu mwaminifu anafikiri watu wote ni waaminifu kama yeye. Na hii kitu pata akili, sio watu wote wema kama wewe. Sio watu wote wazuri kama wewe. Ili uwe salama, mtilie mashaka mtu yoyote. Utakuwa salama zaidi. Hata kama baba yako, sisemi mvunje heshima, lakini mtie mashaka. Kwa nini baba anasema hivi? Kwa nini bosi wangu anasema hivi? Kwa nini jirani anasema hivi? Yale mashaka yale yatakupa utafiti zaidi wa kujua kauli yake ina nia njema, kwa sababu tabu mtu hupata kupitia watu na mafanikio mtu hupata kupitia watu. Yaani Mungu akiamua kufanikisha hutumia watu. Alikadhalika Mungu akiamua kuadhibu hutumia watu. Sasa ni wewe kujua huyu mtu anatumiwa katika mafanikio yangu au katika ubaya wangu. Kwa hiyo Abili alimwamini Kaini kaka yake. Wakaenda uwandani. Jamaa akampiga. Akamwambia unaona hapa? Sasa akamtandika rungu. Sasa Kaini akafikiri amemaliza kuua. Kama ambao mnafikiri nyinyi mliua albino mmemaliza. Ulioua mwanasiasa mwenzako kwa sumu unafikiri umemaliza. Ulioua mfanyabiashara mwenzako kwa risasi unafikiri umemaliza. Uliyemuua fulani kwa uchawi wa majini unafikiri umemaliza. Unapomuua mtu inaanza kesi ya pili. Kaini alifikiri amemaliza, ikaja kesi ya pili. Mungu akamuuliza, Abili ndugu yako yuko wapi? Abili ndugu yako yuko wapi? Tafiti ndugu yangu ambayo unaendekeza Roho ya mauaji au unapanga kuua watu. Angalia marais, madikteta wote duniani wamekufa kifo cha aibu. Watu wote ambao walikuwa wakiwatazama watu hivi wanaona kama wanyama wanawachinja kwa manufaa yao ya kisiasa au ya kiuchumi, wamekufa kifo kile kile ambacho waliua wenzao. Mauaji makubwa sana yalifanyika nchi kama ya Iran, Iraq. Saddam Hussein alikuwa anaua wale wanaompinga wale Shia na nani wale makabila ya kule. Tazama kifo ambacho alikufa. Njoo Idi Amin Dada aliua mpaka yule askofu mkuu wa Anglican Mzee Ruhumu. Janan Luwum aliuawa na Idi Amin kwa sababu Janan Luwum alikuwa anapinga baadhi ya maamuzi ya serikali ya Uganda ya kidikteta. Idi Amin akamwita kama mahojiano, akaenda pale askofu Janan Luwum akisindikizwa na marehemu Kivengere. Kivengere amsubiri askofu wao mkuu wa Anglikani, akutoka yule mzee. Akamwambia ondokeni. Akasema tutaondokaje askofu bado yuko anahojiwa na polisi. Wakada kakumi wakaja askari na risasi. Mnatoka mtoke. Jamaa akaondoka. Basi mtuletee askofu wetu, tutawaletea, nenda. Kesho anasikia Askofu Ruhumu alikuwa anahamishwa gereza lingine, kapata ajali hapo katikati, kumbe wamemuua, wakaingiza gari kwenye lori, basi akafa kwa ajali. Zile damu za kina Ruhumu zile ndio zilisababisha Tanzania ipate nguvu ya kumpiga nduri Idi Amin, kwa sababu ya roho ya mauaji. Mtu unaua raia wako. Mauaji, wewe unayeua, mimi nakwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu. Acheni kuua, msipendezwe na roho ya kumuua mtu hata kama ana hatia. Tumieni taratibu za kisheria. Kama ni mwizi mpelekeni polisi na mahakamani. Mwizi anadhibitishwa na mahakama. Watu wanaweza kuchukiana duniani hapo, watu wabaya. Utaona tu wakati vijana 30, mwizi mwizi, kumbe sio mwizi, wanalipana elfu kumi kumi. Mtakuja kuua vijana ambao hawana hatia, hajaiba. Mbaya sana kuua. Abili aliambiwa ndugu yako yuko wapi? Iko siku maswali haya wauaji wataulizwa. Uliua mwaka fulani, mwaka 70, uliua mwaka 80, uliua mwaka 2000, yule mtu yuko wapi? Na kivuli chake unaweza kukiona. Maana kivuli cha mtu anayekufa asiye na hatia huwa kiami kwenye nafsi ya mtu.